Kibwana anaendelea kuzungumza kuhusiana na kauli ambazo zimeendelea kutoka makocha wazawa waende wakaongeze elimu wakasome, kama ambavyo tumeona makocha kama Hemedi Morocco akienda shule ama akirudi shule. Yeye anasemaje kuhusiana na hili ili waendelee kuwa na thamani kwenye vilabu vya ligi kuu?
Unajua bwana, watu kuna ni kusoma, wamesoma kitu gani? Kisha hii kauli yangu, si wamewafukuza kina Morocco na Julio na Mgunda.
Ndio.
Mechi ya kwanza hiyo tumefungwa ngapi?
4-3.
Sasa wewe fuatilia. Sasa wewe fuatilia kama mechi baada ya mechi 5, 6, 7 rudi tena kwangu. Tuje tuangalie takwimu ya wale kina Morocco waliotoka na hao wanakuja na nini. Unajua Watanzania hata wengine nao yani sijui nisemaje, ndio naweza nikasema kitu hapa tena watu wakaanza kufanya kuna nini, lakini wale basi tu ndio labda kwa sababu yani unajua tena, unajua hebu tuyaache, maana sisi tunasemaga vitu vingine kwa sababu tunaona, tunajua, tupo kwenye magrupu tunaangalia nini, lakini mtu mwingine unamuona kisha unaona sasa huyu mtu anaongea kitu ambacho hata kitu. Lakini mimi naomba tufanye sasa research nyingine na waka wameondoka kina Morocco, Julio na kaka zangu wameondoka pale. Hebu tuangalie sasa hivi ambao hao nyinyi mnasema ndo watu wenzetu wetu weupe ambao ndo wanajua nani, twende kazi tuangalie.
Ukimsikiliza Julio, ukimsikiliza Morocco na we pia Mecky kama kocha mzawa tena mkubwa katika nchi ya Tanzania, mnaona kama makocha wazawa hamtendewi haki?
Sisi wengine tushajikatiaga tamaa na hiyo timu ya taifa. Kwa mfano mimi na miaka mingapi sasa hivi nafundisha mpira wa Tanzania na wewe mwenyewe unakiri kwa mimi kocha mkubwa. Sasa ulisikia lini Mecky kapewa timu ya taifa au kapewa timu ya taifa vijana au timu ya taifa hata ya kuku ya taifa wa kuku wa Tanzania? Lini ulisikia Mecky kapewa? Sistahili.
Au hujawahi kupewa?
Kwa nini? Sistahili. Lakini watu wanakuja juzi na wengine uwezo ukiangalia nimewazidi.
Wanasema wana mpira wa kisasa.
Mimi timu zangu
Inaonekana kama nyinyi makocha wa muda kidogo mnakosa ule mpira wa kisasa.
najisemea mimi, siwasemei wengine. Na mimi timu zangu zinavyocheza zina mpira wa kisasa au ule wa kizamani. Nakwambia wewe au na wenzio uliokuwa nao studio hapa.
Ndio.
Mmeshawahi kuliongelea hilo hata siku moja? Mimi na miaka mingapi nafundisha mpira? Mimi nimecheza national na kwa hainiumi kwa sababu mimi timu ya taifa nimecheza mpaka nimeamua kutoka mwenyewe. Na sasa hivi taja makocha watano wa nchi hii bora. Miaka mingapi mfululizo mimi naweza nikakosa. Sasa kwa nini hata siku moja hata ile usaidizi au tu ile hata yani timu ya Tanzania ya kuku ya taifa sijawahi kupewa. Mimi nakumbea nafanya huo mjadala. Umeshawahi kusikia Mecky wapi kapewa timu ya taifa? Lakini wanakuja wengine mimi nimewafundisha, wengine mimi nimewafundisha wamepita mikononi mwangu. Wengine wanakuja wanapita mikononi mwangu.
Haya, makofi kidogo kwa Mecky kwa kile ambacho amekizungumza. Mpaka mmenisusia.
Huyu sasa ndio Mecky tunamjua, sio yule wa mwanzo Mecky.
Ndio tuliuliza huyu ni Mecky au ni mtu mwingine?
Afu mimi niko naye.
Uko sambamba na Mecky.
Mimi niko na
Kwamba pamoja na ubora wake
mimi niko na
Kuna timu ya taifa ya kuku.
hata timu ya kuku ya taifa hajawahi kupewa fundishe.
yeah, mimi niko.